Twende katika mapitio ya magazeti, Sofia.
Okay, nianze na gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa juu kabisa anasema bunge laja na maagizo 7 kwa shirika la reli, ukurasa wa 6. Dr. Shein anasema fanyeni kazi halali mkuze uchumi, ukurasa wa 6. Na BAKWATA ya wageukia waumini wanaohodhi mali kinyume, ukurasa wa 6 pia. Lipumba kumbi la moto uso kwa uso, ukurasa wa 3. Na kundi la madiwani CUF kurudi CCM, ukurasa wa 5. Ukurasa wa michezo gazeti la Uhuru, Simba SC kujazwa milioni 285. Ngoma bado haeleweki ligi kuu, ukurasa wa 31. Na mashehik waiombea Yanga, Zahera aonywa, ukurasa wa 31. Pia katika michezo anasema Serena hakamatiki kwa utajiri katika michezo hiyo, ukurasa wa 29. Ni hayo katika gazeti la Uhuru.
Naam, Mwananchi wameandika urais wa Donald Trump watikiswa mahakamani. Habari kamili katika ukurasa wa 28. Donald Trump anatuhumiwa kumpa pesa mtu ambaye anadaiwa kuwa alikuwa mpenzi wake.
Amefanya?
Alimlipa mama fulani hivi ambaye anadaiwa kwamba alikuwa na mahusiano naye kimapenzi. Sasa kuna habari zaidi katika ukurasa wa 28 katika gazeti la Mwananchi. Habari hii imepewa uzito katika ukurasa wa mbele kwamba urais wa Donald Trump watikiswa mahakamani. Sheikh Jongo awapa neno zito Waislamu. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. CHADEMA haina mpango wa kususia uchaguzi wowote. Anaonekana picha ya Mbowe hapa, bila shaka ni kauli yake. Katika ukurasa wa 4 utaipata kwa kina habari hiyo. Dr. Mpango akanyaga Mtwara siku 57 tangu alipopigwa stop. Utakumbuka kulikuwa kuna mzozo mkubwa sana kule bungeni kuhusiana na masuala ya korosho, export levy na vitu kama hivyo, na baadhi ya wabunge wakapiga piga mkwara. Sasa Dr. Mpango anasema amekanyaga Mtwara siku 57 tangu alipopigwa stop. Na yeye mwenyewe alisema kwamba yeye popote atakwenda na wala haogopi. Katika ukurasa wa mwisho gazeti hili la Mwananchi, ukurasa huu andika habari za kimichezo. Mtibwa wampotezea Makambo, habari hii kwa kina katika ukurasa huo. Kocha mkuu Serengeti Boys atoa neno na Arsene Wenger atajwa Old Trafford. Ni hayo.
Naam, katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa juu kabisa anasema bunge laingiwa na hofu umeme reli mwendo kasi. Ukurasa wa pili una habari hiyo, na katika habari picha akionekana waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Isack Kamwelwe. Lugola azidi kuibana polisi, ukurasa wa 3. Mbiu ya amani ya tawala Eid, ukurasa wa 2. Mwenyekiti matatani, agizo la waziri mkuu, ukurasa wa 3 una habari hiyo kwa kina. Jiji la Jakarta, jiji linalodidimia baharini kwa kasi, ukurasa wa 13 una habari hiyo kwa kina. Na katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe, Yanga Mtibwa mechi ya kujuana, Makambo awapa jeuri, Katwila amwambia Zahera sisi si Waarabu, subirini leo. Messi aipatabu sana Argentina na Mourinho akiingiwa kifua Old Trafford. Mkhitaryan anasema falsafa ya Emery zitajibu, ukurasa wa 30 una habari hizo za michezo kwa kina, likiwa ni gazeti la Nipashe.
Tanzania Daima, sauti ya watu, wameandika aliyepita bila kupingwa, mambo yameharibika, wagombea wenzake waanika kila kitu. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Diwani CHADEMA aigomea CCM, habari kamili katika ukurasa wa 5. Na mahubiri ya amani yatikisa Eid al-Hajj, habari kamili katika ukurasa wa 3. Na katika picha inaonekana baadhi ya viongozi na wananchi waliohudhuria swala ya Eid wakisikiliza hotuba iliyosomwa na Sheikh Abdallah Issa Makame. Haonekani katika picha hapa, kutoka katika kijiji cha Paje wilaya ya Kusini, ambapo viongozi wa kitaifa walihudhuria katika swala hiyo iliyoswaliwa kitaifa katika uwanja wa Jamhuri Makunduchi kule mkoa wa Kusini Unguja. Habari kwa mujibu wa Ikulu hii katika ukurasa wa 4 utapata kwa kina haya. Naam, polisi wataka waliosusa mwili wauchukue. Hii habari inahusiana na watu wa Temeke ambao wamesusia kuchukua mwili wa ndugu yao siku ya 14 sasa katika hospitali ya taifa Muhimbili. Sasa polisi wataka wauchukue mwili, na Mgeja anasema sijastaafu siasa. Na ni hayo katika ukurasa wa mwisho unaoandika habari za kimichezo. Fungua pazia ligi kuu bara. Alliance yakaribishwa mjini, Biashara United yatuma salamu. Masau Bwire apapaswa mbele ya DC Jokate. Bwana alitangaza kwamba ana staili yake ya mpapaso square. Sasa kumbe ndio kapapaswa.
Ah, kia Mungu, mambo mengine yanafurahishaga sana unajua.
Haya, ni hayo.
Ah, kia Mungu. Naam, na mimi nishike gazeti la michezo, gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa juu kabisa ameandika kazi imeanza. Kagere kama kawa, Mbelgiji afanya surprise na Wenger hapa ni kutaja ofa tu. Zidane ametosa kazi kule Madrid. Ancelotti anaijua Man United vizuri tu. Mabosi wa Man United wamtega Mourinho. Ukurasa wa 22 una habari hiyo kwa kina. Manji yafunguka, Yanga full mzuka. Makambo anasema Simba hao tunapiga tu. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti anasema hafai huyu. Shearer alianzisha kwa Aguero. Na Mourinho amwambia bosi wake amuuze Anthony Martial. Hayo hizo ndo dondoo za habari za michezo zilizo katika gazeti la Mwanaspoti Alhamisi ya leo.
Habari Leo wanaandika viongozi wahimiza amani Eid al-Hajj. Habari imejitokeza sana katika kurasa mbalimbali za magazeti tulionayo. DCI apigilie msumari sakata la Boss Nida. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo. Na katika ukurasa wa mwisho unaoandika habari za kimichezo, Yanga Mtibwa hapatoshi leo. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa mwisho. Kocha Serengeti hamhofii yeyote. Ni hayo.
Nikamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti la Spoti Leo likiwa ni habari za michezo mwanzo mwisho. Ukurasa wa juu kabisa anasema Makambo aandaliwa ufalme mpya Yanga, ukurasa wa 3. Sanchez awatuliza mashabiki Man United, ukurasa wa 24. Mfumo mpya Simba SC wa mnyima mabao Kichuya, ukurasa wa 2. Henry kocha akubali kuinoa Bordeaux. Huyu ni Thierry Henry, ukurasa wa 3 na habari hiyo kwa kina. Yanga SC Zahera wa mshtua Dua Said, ukurasa wa 3 wa gazeti la Spoti Leo. Kurasa wa mwisho kabisa anasema Sanchez awatuliza mashabiki Manchester United. Mashabiki hao walimtupia maneno ya kejeli kumfumania nyavu mfumania nyavu huyo kwa kumwambia tumesajili muonyesha mavazi na sio mchezaji. Ya, kwa hiyo amewatuliza mashabiki. Kivipi? Gazeti hili la Spoti Leo lina habari hiyo kwa kina. Thierry Henry akubali kuinoa Bordeaux. Naam, na hizo ndo dondoo za habari za michezo kutoka katika gazeti la Spoti Leo Alhamisi ya leo. Faraja, mimi nimemaliza
Waandishi wa habari za kimichezo wananifurahisha sana.
sana, hasa maneno wanaotumia
Wanaweza wakajaribu kucheza na upepo tu wakaibuka.
sana, na wanajua kutia pia wanasemaje, ari au hasira sijui baina ya timu pinzani.
Sasa Bwire amepapaswa. Sasa hapa anakwambia huu msemo ulikuwa mbunge fulani bungeni kwamba tutaanza upya.
Umeona sasa? Okay. Ah, sawa sawa.
Unakumbuka? Sasa
Ukijumlisha na yule mwalimu Mpapaso unamkumbuka? Kwa hiyo yani
haya, sasa hapa waandika gazeti la Bingwa wameanza upya.
da.
Kagere ang'ara Simba wakipiga Prisons 1-0 katika uwanja wa Taifa, na Kagera yakaa kileleni, Coastal ya banwa nyumbani. Yanga msioijua mzigoni. Habari hii kwa kina katika ukurasa huu, ukurasa wa kwanza, ikiendelea katika ukurasa ndani. Na Zahera awaite mashabiki kupata uhondo wa Feitoto, Tshishimbi, Ngasa, Kaseke, Makambo na Kipa Nkinzi. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Naam, ni hayo. Lakini katika ukurasa wa mwisho sijaona Klopp adai kutoridhishwa kiwango cha Mo Salah. Haya, ndio habari kubwa iliyopewa uzito hapa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa. Ni hayo. Na nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti asubuhi hii. Hii ni Morning Trumpet. Nimekuwa naye hapa Sofia Kilumanga.